Naam, mnyama Simba jana alikuwa dimbani katika mechi ya kimataifa ya kirafiki ya kujipima nguvu kujiandaa kuelekea katika kampeni za Ligi ya Mabingwa Afrika mzunguko wa pili hatua ya awali, ambapo Simba wanakwenda kukutana na Nsingizini Hotspurs kutoka kule Lobamba Eswatini. Lakini kwa upande wa wapinzani wao ambao wamecheza nao mechi hii ya kirafiki ni Al Hilali ya Sudan, ambao na wenyewe wanajiandaa na kwenda kucheza mechi ya kimataifa ya CAF Champions League kama hatua hii ambayo Simba anakwenda kucheza dhidi ya Polisi Kenya. Sasa hapa tunakwenda kuangalia vitu kadhaa katika hii mechi, ikiwemo kikosi ambacho kocha wa Simba Dimitar Pantev au meneja alikianzisha katika mchezo huo, lakini pia mfumo ambao aliutumia katika mchezo huo ni vitu ambavyo tunakwenda kuvijadili, lakini pia tutaangalia kule Nsingizini Hotspurs kule Eswatini kitu gani kinaendelea mpaka wakati huu. Haya yote tunakwenda kuyaangalia hapa. Kwa wale wote ambao wana uhitaji wa spare za pikipiki, bajaji na guta zinapatikana hapa katika duka letu hili la King Boss Masai Company Limited, na sisi bidhaa zetu ni za ABY, lakini bidhaa zetu nyingine ni za VIP. Sisi bwana tunapatikana Mafia na Sikukuu ndani ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Naam, tukianza na mechi hii ya kirafiki Simba dhidi ya Al Hilali. Ikumbuke kwamba hii ni mechi ya pili wanacheza. Mechi ya kwanza ilichezwa Meja Jenerali Isamuhyo, Simba alishinda magoli 2-1. Tulijadili hapa. Mechi hii ya pili imepigwa viwanja vya Gymkhana na Hilali imeshinda mabao 4-1, huku bao pekee la Simba likifungwa na Elie Mpanzu, lakini magoli ya kule yamefungwa na Kulibali, amefunga Sunday yule mshambuliaji wao mpya kutoka Nigeria, na Madik pia akifunga mara moja, Sunday akifunga mara mbili. Kwa hivyo hayo ndio matokeo, lakini kimsingi kabla ya kuangalia kikosi niwakumbushe, na hii nilishia kuzungumza pia hata katika session iliyopita kwamba tunapozungumzia Al Hilali tunazungumzia klabu kubwa sana Afrika Mashariki na Kati, yaani ndio klabu bora ya muda wote. Tukisema klabu bora ya muda wote, kwa maana ya klabu ambayo imetuwakilisha vizuri kwa kufika hatua za mbali kwa miaka mingi, basi ni Hilali. Hajawahi kuchukua ubingwa. Zipo timu za Afrika Mashariki zimewahi kuchukua ubingwa ikiwemo Gor Mahia ya Kenya, lakini kwa timu zetu amini kwa huu ukanda wetu kwa maana ya CECAFA, Hilali ndio klabu bora ya muda wote kwa maana ya points nyingi. Kama tunaweka ile overall sheet ya points za kufika mbali, basi Hilali watakuwa pale juu wakiongoza. Kwa hiyo ni klabu kubwa sana, ni klabu ambayo imefanya investment ya kutosha. Sasa wanapocheza na Simba, maana yake ni timu ambazo zina mahadhi ya kufanana kwa wakati huu, sababu Simba yenyewe pia imeboresha ubora wake, sasa hivi ipo katika level ya juu. So ni klabu ambazo zina msuli unaokaribiana au unaofanana kwa namna moja au nyingine. Wote hawa wamekuwa wawakilishi bora katika michuano ya kimataifa kutoka upande huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo mechi hii ilikuwa ni mechi yenye testi kabisa ya Champions League. Utofauti tu unakuja kwamba tayari ni ya kirafiki, yani pale mbele kuna neno la kirafiki, huo ndo tofauti unakuja. Kwa mujibu wa Dimitar Pantev mwenyewe, kwa maana ya kocha au meneja wa kikosi cha Simba, ameeleza kwamba kwa wakati huu anatafuta anaangalia wachezaji wote, yani anataka kuwafahamu wachezaji wote wa Simba. Kwa hiyo kwenye kikosi chake kile ambacho kinacheza hizi mechi anafanya rotation, wachezaji karibia wote wanacheza, anabadilisha katika kila idara, ingawaje kuna wachezaji bado wapo katika timu zao za taifa, lakini kwa wale ambao yuko nao kambini wote anaendelea kuwaangalia, anataka kuwajua kiundani zaidi. Sasa jana walicheza, tukianzia kwenye lineup ya Simba ambayo ilianza katika mechi ya jana. Nambari 1 alikuwa ni Abeli, yes, alikuwa yuko pale langoni Hussein, lakini fullback wa kulia alikuwa Shomari Kapombe, captain. Fullback wa kushoto ni Anton Mligo, yes, na center backs pale alikuwa Wilson Nangu, usajili mpya huu, pamoja na Rushine Derek. Kwa hiyo ndio backline ambayo ilianza katika mchezo huu. Katika safu ya kiungo alicheza na viungo watatu kama ilivyo ada. Niliwahi kuzungumza katika session zilizopita kwamba bado kocha anaonekana kuamini kwenye 4-3-3. Kwa hiyo hata katika mechi hii pia alicheza na viungo watatu wakati, na viungo hao pembeni amecheza Neo Maema, ambaye hata kwenye mechi iliyopita alikuwepo, alianza katikati, pembeni kwa maana ya upande wa kulia. Katikati alicheza Nabi Kamara ambaye kimsingi alimtumia kama defensive midfielder, ingawaje Nabi Kamara anaonekana more offensive, yani anaonekana ni wa kushambulia zaidi kwa kaliba yake ya kiuchezaji. Kwa hiyo alicheza katika lile eneo, alafu upande wa kushoto alicheza Joshua Mutale Budo. Budo alicheza upande wa kushoto, yani lugha rahisi, hii ni eneo la namba 10, yani Budo ndio alikuwa namba 10, Neo Maema alikuwa namba 8, Kamara alikuwa namba 6. Sasa tafsiri yake ni nini? Katika mechi iliyopita, katika ile eneo ambalo amecheza Joshua ndio eneo ambalo alicheza Awesu Ali Awesu katika hili eneo. Mechi hii ikabadilisha ule utatu wa juu. Upande wa kulia ametokea Elie Mpanzu, upande wa kushoto amecheza Jean Charles Ahoua na nambari 9 amesimama Selemani Mwalimu. Mechi iliyopita nambari 9 alikuwa ni Joshua Mutale Budo ambaye alikuwa anacheza kama namba 9 kivuli kwenye ile positioning, lakini this time around amesimamishwa kabisa namba 9 pase. Huyu ni standing striker kwa maana ya Selemani Mwalimu, huyu ni standing striker ndo ambaye amesimamishwa pale mbele. Kwa hiyo Joshua ametolewa katika position ya kwenda kucheza, ya kucheza kama mshambuliaji wa mwisho na kurudishwa kucheza kama kiungo wakati katika wale viungo watatu wa katikati. Kwa hiyo Dimitar Pantev mwenyewe alianza hivyo, na yeye alisema baada ya mechi kumalizika, alisema kwamba anaangalia wachezaji, yani sasa hivi yupo katika eneo la kuangalia wachezaji. Sasa ukiangalia trending imekuwa kubwa sana ya matokeo, watu wameyapokea matokeo kwenye namna tofauti. Imeonekana goli 4 ni nyingi, sawa ni mechi ya kirafiki, lakini goli 4 ni nyingi, imeonekana hivyo. Lakini kimsingi ukikiangalia iko kikosi, of course mechi haikuoneshwa, haikuwa live na hata mimi mwenyewe sikuona hiyo mechi, lakini ukiangalia hicho kikosi ambacho kimeanza hapo, kikosi cha Simba hiko ambacho kimeanza mechi iliyopita, kama tutakumbuka vizuri, ile ya Meja Jenerali Isamuhyo, katika wakati nazungumzia katika session iliyopita ambayo tulizungumzia mechi, nilisema kwamba Simba upande wao wa kushoto, yani gepu la Anthony Mligo na beki wa kati ambaye ni Chamou Karaboue kwa wakati ule, ili gepu wanalitumia sana wapinzani muda ambao wanafanya counter pressing, wamechukua mpira wanapita sana katika ili gap. Mind you, wakati huo fullback wa kushoto atakuwa ame overlap kuja juu. Kwa hiyo ili gap linatumika sana. Sasa nilisema mwarobaini wa ili gap imeonekana kucheza Alassane Kante peke yake kama holding midfielder peke yake ni ngumu, kwa sababu imeonekana hawa wanapita, na nilitoa mifano kwamba hata goli lililofungwa matokeo yani athari hiyo hiyo ya kupita katika ile eneo, yule Mnigeria wao Sande ambaye kwenye mechi hii kafunga goli 2 hii ya Gymkhana ya jana, lakini pale alipita sana. Tuliona kuna zile highlights zao zilimuonesha Sande akipita pale, kuna mmoja akaenda kufanyiwa akaenda kuslide yule Rushine Derek ndani ya boxi. Zile zote zilikuwa ni viashiria ama ni elementi za kuonesha kwamba Dimitar Pantev, hii ni wake up call kwamba unacheza na single holding midfielder na wapinzani wameonekana kupita katika ile eneo ambalo limeonekana kuwa gumu na limezaa bao. Nikatoa alternative. Alternative nilisema kwenye 4-3-3 unaweza ukacheza na viungo wawili holding, alafu kiungo mmoja ndo akawa ushambuliaji. Kwa hiyo ukicheza na hao viungo wako hold, kwa mfano kama Madrid walikuwa wakitumia sometimes huu mfumo, walikuwa wanamchezesha kwenye miaka ile ya Zidane ile alikuwa anacheza Casemiro, utamwona na Luka Modric ambaye hachezi mbali na Casemiro, afu juu yao ndo anacheza Toni Kroos. Maana yake anakuwa na garantia viungo wawili wenye kaliba ya kiulinzi. Sasa kwa Simba alicheza Alassane Kante, wale waliflow sana, walipita sana. Sasa mechi hii kikosi nilichokiona, yani of course nilianza kusikia matokeo, yani nilianza kupata matokeo kwamba wamefungwa magoli 4-1. Baada ya kukipata kikosi ambacho kimeanza nikasema Kamara ndo ameanza kwenye kiungo cha ulinzi, alafu kacheza holding peke yake kwa sababu Mutale obvious ni attacking, Maema obvious ni attacking. Kwa hiyo maanake kacheza vile vile na single holding. Wakati huo Nabi Kamara ukimwangalia vizuri anavyocheza anaonekana kuwa na kaliba ya kiushambuliaji zaidi, yani ni a ball player, ni mchezaji wa kupiga sana pasi. Kipindi ambacho timu haina mpira kwenye eneo la namba 6 ni kama unamtafutia lawama. Yani eneo la namba 6 yule ni mzuri timu ikiwa inacheza, ina flow, inaondoka. Lakini ukikutana na mpinzani mgumu ambaye ana nguvu, ana pressure ya kukushambulia, kaliba ya Hilali, Ukicheza na kiungo mmoja wa ulinzi watakuwa expose makosa yako mengi. So kitu ambacho naamini, narudia tena, mechi sijaiona, lakini kucheza na single holding ambaye ni Kamara, ambaye na mwenyewe pia anaonekana kuwa na tabia ya kiushambuliaji zaidi kuliko ya kiulinzi, ili eneo naamini litakuwa ndo limewaangusha katika mpango wao. Yes, naamini hivyo ndo eneo ambalo limewaangusha katika mpango wao, yani kiungo cha ulinzi. Tafsiri yake nini? Tunasubiri kuona sasa Yusuf Kagoma ataporudi ndani ya timu, atamtumia Kagoma na Alassane Kante wacheze kama double pivot hivi, alafu kiungo mmoja ashambulie, au atafanyaje? Hapo tunasubiri kocha atakavyofanya katika mechi zake akiwa na rasilimali watu wote ambao yuko nao. Kwa hiyo haya matokeo goli 4 sio surprise sana kwa kuzingatia hichi kikosi cha Simba ambacho kimeanza kwa uteuzi wa wachezaji. Sio wachezaji wabaya, ni wazuri, ila kuna uteuzi naamini haukwenda sawa. That's why tukaona humiliation ya mabao mengi, kwa maana mabao 4-1 kwa daraja la Simba, kwa daraja la Hilali ni test nzuri sana. Yani Simba wamepata test nzuri, ni mpinzani ambaye anakwenda, yani ni mpinzani ambaye pengine wasimpe testi kama ambayo anaweza kupewa na Nsingizini Hotspurs. Sasa tukiderive kutokea hapo kuelekea katika hiyo mechi dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Mechi hii itachezwa Oktoba 19, yes, sawa sawa na siku ya Jumapili katika uwanja wa Somhololo kule jiji la Lobamba kule Eswatini. Na kimsingi mpaka sasa tunapozungumza itifaki zinaendelea kuzingatiwa, na hao Nsingizini Hotspurs ni timu ndogo, lakini ni timu ndogo kwa maana ina umri mkubwa kwa kuanzishwa, lakini ndogo kwa daraja la Simba. Ukiangalia Nsingizini Hotspurs wako serious na wanajiandaa kweli kweli. Kwa wale ambao wanawafuatilia Nsingizini Hotspurs, of course nisieleweke vibaya, Simba ni favorite no matter what. Simba ni favorite katika hiyo mechi, but tuweke akiba ya kuwaheshimu Nsingizini Hotspurs. Leo tunapoongea wametoka kucheza hapa karibuni wametoka kucheza mechi dhidi ya Mbabane Highlanders ambao ndo klabu bora ya muda wote ndani ya kandanda ya Eswatini. Hii ndo klabu bora ya muda wote, wameipiga goli 1-0. Nyuma yake wametoka kucheza na Simba Bora. Simba Bora ni wawakilishi wa Champions League kutoka Zimbabwe, wamewapiga goli 1-0. Baada ya hapo siku mbili tatu hapo zilizopita walisafiri kutoka Eswatini wakasogea mpaka taifa jirani la Msumbiji. Wamefika Msumbiji, wamepiga kambi, kuna sehemu inaitwa Matola pale ndani ya Maputo, jiji la Maputo. Wamepiga kambi na wamecheza mechi na klabu iliyokuja kufanya mapinduzi ndani ya soka la Msumbiji. Hapa naizungumzia Black Bulls. Naamini wengi tutakuwa tunaifahamu Black Bulls. Black Bulls ni timu ambayo iko chini ya Lajili. Lajili huyu ni tycoon, ni tajiri mmoja mkubwa sana ndani ya Msumbiji ambaye amefanya investment ndani ya kikosi cha Black Bulls, kaleta wachezaji wengi wakubwa na wanashiriki michuano ya kimataifa. Kwa hivyo Nsingizini Hotspurs kwa kupima haraka haraka, kwa kupima mataifa yao, Msumbiji na Eswatini, unaweza kuipa nafasi timu ya Msumbiji, na timu yenyewe ni Black Bulls. Kwa wale ambao wanafuatilia kandanda ya Msumbiji, Black Bulls ndio timu iliyokuja kufanya revolution ndani ya Msumbiji. Ni timu ambayo imefanya investment ya kutosha, ni timu kali, lakini wamepigwa chuma 2-1 wakiwa kwao, uwanja wa Lajili kwao. Yani mechi imechezwa Msumbiji na amefungwa Black Bulls. Hii ni inaonyesha how Nsingizini Hotspurs wako serious na business. Wamesafiri kutoka nchi yao wameenda nchi nyingine kwenda kupata testi kwa ajili ya kujiandaa na Simba. Kwa hiyo Simba ni favorite, Simba ni timu kubwa, Simba na quality kubwa kuliko Nsingizini Hotspurs, lakini lazima kuwepo na point za kuwaheshimu Nsingizini Hotspurs, wasiwa underrate kabisa, na hata mashabiki wasi underrate Nsingizini Hotspurs kabisa, kuona kwamba Simba imeshamaliza imevuka kwenda hatua inayofuata. Hapana, nafasi ni kubwa, lakini wamalizane kwanza na Nsingizini, wawaheshimu Nsingizini Hotspurs. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho ningependa kushare kwa wakati huu, na mengine mazuri yanakuja. Unachotakiwa kukifanya ni kuendelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Lakini niwakumbushe kwamba kwa wale wote wanangu ambao mna uhitaji wa spare, yes, mnahitaji spare za pikipiki, spare za guta, spare za bajaji, zinapatikana katika duka la King Masai pale mtaa wa Mafia na Sikukuu ndani ya Kariakoo. Namba za simu nimeziweka katika matangazo katika session hii zipo namba za simu hapo. Ukiwa na uhitaji wa spare hizo, Yes, zinapatikana pale. Ukitaka mikoani zinatumwa, ukitaka kwa maana ya jumla na rejareja pia zinapatikana mtaa wa Mafia na Sikukuu. Unapata kilicho bora, unapata spare nzuri. Nyi wafanya biashara, spare zinapatikana katika duka hilo nililokwambia la King Masai Shop ambalo liko Kariakoo, na spare zake ni bei nafuu kweli kweli. Mtanikumbuka katika bei hapo hapo, nasisitiza spare zake ni bei nafuu ukilinganisha na maeneo mengine, na brand ambazo anazitumia ni mbili, ni ABY pamoja na VIP. Yes, kwa hiyo unasubiri nini? Make sure unapata spare yako kali kutoka hapo. Lakini kwa kumalizia, wewe unaonaje? Comment yako, unaona tumwachie kocha kwa maana ya mfumo wa kucheza na single holding au abadilike na kwenda katika kutumia viungo wawili kabla ya timu kuiona katika jicho pana zaidi, kwa maana ikiwa wazi watakapocheza mechi za kimataifa, sababu kituo kinachofuata kwa Simba kuonekana dhidi ya Nsingizini Hotspurs ndani ya Lobamba Somhololo Stadium Eswatini. Mimi ni Gharib Mzinga na hii ni Mzinga Sports. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Mpaka wakati mwingine, bye bye.